Na zenye kuvunja moyo kuhusu chanjo ya korona. Hali hii imeibua mashaka kuhusu ubora wa chanjo hizi.
Asubuhi mapema, foleni ya watu inashuhudiwa nje ya hospitali ya MP Shah jijini Nairobi, Wakenya walio katika makundi yaliyoruhusiwa kupokea chanjo hiyo wakiwa mbioni kuipokea.
Mara ya kwanza sikuwa naona umuhimu wa hii kitu, lakini saa hii imeguza mpaka watu niko karibu na wao. Sasa nikaona hata mimi ni mzuri nikuje nidungwe.
George Odhiambo ni mwingi wa mawazo, hana imani na chanjo inayotolewa na serikali. Yeye ni miongoni mwa Wakenya wanaohisi serikali na wahadaa kupitia chanjo hii dhidi ya virusi vya korona.
Kulingana vile serikali inaitumia, mimi singependelea nichanjwe. Juu nishaona wenye wamechanjwa wako na effect. Kuna wengine wanalia ati mkono zao zinaganda. Juzi nimekuwa nyumbani, maguka wangu wamedanganywa ati wanaenda kupewa msaada. Kuenda hivi wakachanjwa, hawakuambiwa ati wanaenda kuchanjwa. So mimi sipendelei juu nimeona watu wengi wanalalamika. Sasa mimi nitakuwa najikinga tu kivyangu, mask, ni keep distance, at least hiyo itakuwa sawa, lakini mambo ya chanjo nimesikia watu wengi wanalalamika sana.
Tayari serikali ya Kenya imetangaza kuwa watumishi wake wote wanatakiwa kupokea chanjo hiyo kabla ya Agosti 23, na wale ambao hawatafanya hivyo watatajwa kuwa wakaidi na kuadhibiwa kwa kuhatarisha maisha ya raia wake. Je, hili linakubalika?
Kulingana na gava sasa hivi vile naiona, naona ni kama wanataka kulazimisha watu. Sasa labda kuna mahali itafika sasa kama huna hiyo certificate hakuna hautaingia mahali.
Wataalamu wa afya nchini Kenya wanaeleza kuwa wakati chanjo inapokuwa ya hiari, waliokosa kufanyiwa chanjo huwa katika kiwango cha juu kuambukiza upya waliochanjwa, na hii huenda ikavuruga mkakati wa serikali wa kuupa umma chanjo, hasa watu walio na matatizo mengine ya kiafya.
Kwa wakati huu pengine itakuwa vigumu kwa serikali kulazimisha watu wote, lakini sisi kama mahospitali ama wale ambao tumeandika watu kufanya kazi na sisi, tunaweza kuiga mfano wa serikali kwa kuambia wale wanaotufanyia kazi ambao wamefikisha huo umri wa miaka 18 kupata chanjo.
Chama cha madaktari nchini Kenya KMPDU kinaeleza kuwa japo kuna wale wanaosusia chanjo hiyo kutokana na dhana potovu, ukweli ni kuwa Kenya haina chanjo ya kutosha kwa raia wake.
Tukiangalia nchi ya Kenya wakati huu tumekuwa na vaccine ambao umekuwepo ni 2.2 million na the numbers ambao wamechukua hizo vaccine ni 1.7. Hiyo inaonyesha kuwa watu wengi sana wameweza kupata hizo vaccine ambazo zimekuwa available. Sasa hiyo hoja ya watu kukataa kutumia vaccine itakuwepo ama itaonekana kamili tukiwa na ile 10 million doses ambao serikali inasema itanunua, ama tukiwepo na ile excess na watu wakiwa hawajakuwa vaccinated na wakataka kuenda.
Kwa sasa kuna hofu kuwa Kenya huenda ikakabiliwa na wimbi la nne la maambukizi ya korona, na hivyo kuna haja ya serikali kuongeza uwezo wa kuwapa chanjo raia wake katika makundi yaliyotangazwa.
Na mtazamaji, habari hiyo inanipeleka mapumzikoni. Nitarejea tena na habari nyinginezo, siondoke.